Naomba ujifunze kwa wale walioshinda ili na wewe ushinde hata siku ya mwisho, basi tukaurithi uje ule mji mtakatifu kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Tutaenda kwanza kutafakari katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo mlango wa 35 mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 5. Mwanzo wa 35 mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 5. Mungu anipe kusoma mwenyewe ili kwamba uweze kusikia na kuelewa. Anasema Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipoambiwa, ulipomkimbia Esau ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Huu ulikuwa ni mwanzo wa safari ya Yakobo pamoja na familia yake. Mungu alikuwa anaongea na Yakobo, anamwambia aondoke, aondoke kutoka Shekemu aende Betheli, akamfanyie Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yakobo alipoisikia ile sauti ya kuondoka alitii, lakini aliita ile familia yake, akawaambia ile familia yake, tunataka kutoka hapa Shekemu, tunataka kwenda kule Betheli. Kama tunataka kutoka hapa Shekemu kwenda kule Betheli, tusome mstari wa pili. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyo kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Na akampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaroni uliopo kule Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kabisa kwamba Yakobo anaanza kuchukua hatua mwanzo wa safari yake. Anawaambia wale wote ambao walikuwa wanataka kuambatana nao katika ile safari, akawaambia miungu migeni yote ambayo mnayo, mnayoitumia, mnayoitumikia, akasema ileteni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi ambavyo wale watu walivyokuwa watiifu, Biblia inasema wakaikusanya miungu migeni yote, wakakusanya pete zao, wakakusanya hereni zao, wakakusanya bangili zao, wakakusanya sanamu zao, wakakusanya kila chochote ambacho walikuwa wameona kabisa kwamba hiki hakimpendezi Mungu, wakamkabidhi Yakobo. Biblia inasema Yakobo akavichukua vile vyote akavizika chini. Akazika vitu vyote ambavyo vilikuwa kinyume na mapenzi ya Bwana. Walipoishika njia, walipoianza safari yao, Mungu hakuwaacha. Mungu alikuwa pamoja nao. Utisho wa Bwana ulitembea pamoja na familia ile. Nguvu za Mungu ziliwafunika. Biblia inasema walipokuwa wanapita katika njia, miji yote kukawa kimya, miji yote ikatulia, wakapita salama hata wakafika kule ambako walikuwa wamekutegemea kufika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. MAISHA NI SAFARI NDEFU. Tuko tunasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Tumepanda katika chombo. Chombo tulichopanda ni wokovu. Chombo tulichopanda ni utakatifu. Utakatifu una kanuni zake. Utakatifu una sheria zake. Biblia inasema wale ndugu wa Yakobo wakatii, wakaviacha vyote, wakaishika njia. Walitembea salama. Unatembeaje? Unasafirije katika hii safari tuliyo nayo? Hii safari ni ndefu na hii safari ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema hii safari ni ndefu, maana tulipotoka, kama hapa nilipofikia, nimeshafikia umri wa miaka 62 sasa. Haleluya. Bado nasafiri tu, sijafika. Bwana Yesu asifiwe. Uone kabisa kwamba ni safari ndefu, bado sijafika mpendwa. Na kama sijafika, nasafirije? Unasafirije wewe uliyemjua Kristo? Unasafirije ndani ya wokovu ambao umemkiri Yesu kama ni Nataka nikwambie usisafiri na miungu. Nataka nikwambie usisafiri na sanamu. Nataka nikwambie acha vyote. Nataka nikwambie mshike huyo Kristo aliye mwanzilishi wa imani yako. Haleluya. Mshike huyo Kristo ambaye ni mwanzilishi wa imani yako ili kwamba uweze kufika salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio nusu nusu. Wokovu sio kujichanganya mpendwa. Wokovu ni kuishika kweli yote na kutembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna chochote ambacho unaona kinakufarakanisha mbali na Mungu, hebu kiache. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiipende dunia, acha vya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wadu vya dunia waachie wenyewe vya dunia. Wewe umepanda katika chombo, unatakiwa usafiri salama na Bwana. Haleluya. Hebu tuangalie katika safari hii tena ya wana wa Israeli. Safari ya wana wa Israeli ilikuwa ikiongozwa na Mungu mwenyewe. Lakini nilishangaa wana wa Israeli walikuwa ni watu waliojaa manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini safari hii ya wana wa Israeli ilikuwa ikiongozwa na Mungu. Hebu tusome kwanza katika kitabu hiki. Kitabu hiki cha Kutoka mlango wa 13:21. Tusome Kutoka 13:21. Haleluya. Tuangalie katika kitabu cha Kutoka mlango wa 13 mstari wa 21, nami nitasoma kwa jina la Yesu kwa sababu nimeshafika. Anasema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo ili awaongoze njiani, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kabisa kwamba Bwana alikuwa anawaongoza mwenyewe hawa watu. Walikuwa wanatoka Misri utumwani. Misri walikuwa wanatumikishwa kwenye utumwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hili ni taifa teule ambalo Mungu alikuwa amelichagua tangu mwanzo, lakini alikuwa amelipeleka kule Misri utumwani. Wakati ambapo Bwana alikuwa amekusudia kuliokoa lile taifa, Bwana alitembea nao njiani. Kwa wakati wa mchana lilionekana nguzo ya wingu ili kwamba jua lisiwapige. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wakati wa usiku ilionekana nguzo ya moto ili kwamba baridi isiwapige. Kwa hiyo ile nguzo ilikuwa inawatangulia mbele, na jinsi walivyokuwa wanaiona ile nguzo ndio walikuwa wanaifuata. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimekuonyesha ili uone kabisa kwamba katika maisha yako ya wokovu unatembea na Bwana. Haleluya. Hata wewe hapa ulipo, wewe uliyemkiri Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatembea na Bwana, uko naye, haonekani katika macho ya nyama, bali katika ulimwengu wa roho uko naye. Usiogope, usinungunike, hata pale unapokutana na mazingira magumu, wewe mwangalie, kwa sababu uko pamoja na Bwana. Haleluya. Tunaona hii safari wana wa Israeli wakiwa wanaongozwa na Bwana mchana na usiku, ile nguzo ilikuwa ikiwatangulia mbele, na jinsi ilivyokuwa inawatangulia mbele, nako ndiko walikokuwa wanaelekea. Haleluya. Hebu tuangalie kwenye Kutoka hii 13, hii mstari wa 17. 13 mstari wa 17 anasema, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti. Nchi ya Wafilisti, Wafilisti walikuwa ni wapinzani. Wale Wafilisti walikuwa ni adui. Bwana Wasije wakakutana na vita vya Wafilisti, wakapigana na Wafilisti, halafu wakaingia katika woga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema wasije wakagairi hao hapo walipokutana na vita. Bwana Yesu asifiwe. Na kurudi nyuma. Aliwapenda hawa wana wa Israeli, akasema ili wasije wakarudi nyuma, aliwachagulia njia nyingine, njia yenye amani, njia yenye furaha, njia ambayo haina adui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa nilikuonyesha kwanza ili kwamba upate kujua kwamba hii safari ilikuwa inaongozwa na Mungu mwenyewe. Tuangalie basi katika kitabu cha Hesabu. Hesabu mlango wa 21. Hesabu mlango wa 21 tutasoma mstari wa 4 mpaka wa 8. Hesabu 21 nitaenda kusoma katika kitabu cha Hesabu mlango wa 21 mstari wa 4 mpaka wa 8, nami nitasoma kwa jina la Yesu. 21:4 anasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Musa, wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Angalia, Mungu anawakimbiza kutoka katika vita, anawapitisha njia nyingine. Na walikuwa wanaongozwa vile vile na lile wingu la moto wakati wa usiku, walikuwa wanaongozwa vile vile na lile wingu wakati wa mchana. Lakini wanaanza manunguniko kwa sababu ya njaa, wanaanza manunguniko kwa sababu wamekosa maji. Bwana Yesu asifiwe. Nilitangulia kukuambia ndugu yangu, umepanda kwenye chombo ulichopanda, lakini usitegemee kusema kwamba labda kwenye chombo hiki nilichopanda, basi kwa sababu nasafiri na Bwana hakuna madhara yoyote, kwa sababu nasafiri na Bwana hakuna ziki ya aina yoyote, kwa sababu nasafiri na Bwana nitapata kila kitu. Ni kweli kila kitu unapata, lakini kuna wakati Mungu anataka kupima moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anawaongoza wana wa Israeli, alikuwa anawaongoza kwenye njia iliyo salama, lakini ilifika mahali alikuwa anataka kupima mioyo ya wana wa Israeli, akawapitisha kwenye jangwa, mahali ambapo hakuna chakula. Anasema palikuwa hakuna chakula, kulikuwa kuna ukame. Halafu anasema tunakula chakula dhaifu. Maana sio kwamba walikuwa hawapati chakula. Watu hawa walikuwa wanapata chakula, walikuwa wanashushiwa mana kutoka juu mbinguni, walikuwa wanaokota mana ile na kula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alikuwa anawalisha watu wake, walikuwa hawapiki chakula, lakini walikuwa wanakula njiani, walikuwa wanakula ile mana, wakakiita kwamba ni chakula dhaifu. Ndivyo walivyo wapendwa hata siku ya leo. Anapokuona kila siku, yawezekana maisha yake yako pale, yawezekana chakula ni kile anachokula. Ndugu yangu, nataka nikwambie, Roho wa Mungu anasema na wewe kanisa, hapo ulipo Mungu amekukusudia, amekuweka hapo ili akupitishe. Angalia imani yako, angalia moyo wako, angalia uaminifu wako, usinungunike. Bwana Yesu asifiwe. Usinungunike kwa sababu umekosa chakula, usinungunike kwa sababu umekosa maji. Kaa jinsi ulivyo, kwa sababu hapo ni njia unapita, wala sio kwamba utakaa hapo. Haleluya. Unapopita mahali pagumu, sio kwamba umekaa hapo, unapita kwa sababu unasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Utapita mahali pagumu, utapita kwenye jangwa, utapita kwenye ziki. Hizo ziki utapita, lakini kuna wakati utapita kwenye tambarare pia. Haleluya. Kuna siku utapita kwenye tambarare pia. Kuna siku utamtukuza Mungu. Kuna siku utasema Yesu ni Bwana, lakini ni pale ambapo utakapokaa sawa sawa na Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Twende tuangalie tena katika kitabu cha Mwanzo, tuangalie safari ya Henoko. Hapa tumeangalia safari ya wana wa Israeli.
Jinsi walivyokuwa wanasafiri njiani wakimnungunikia Mungu. Walikuwa wanamnungunikia Mungu pamoja na Musa. Lakini sio kwamba Mungu alikuwa amewaacha. Mungu alikuwa pamoja nao pale ambapo walikuwa wametendewa makubwa. Maana wakati mwingine hata walipokuwa wamevushwa kwenye bahari ya Shamu, kitu ambacho macho yalikuwa hayajawahi kuona na wala sikio lilikuwa halijawahi kusikia, kwamba bahari inaweka ukuta huku, kwamba bahari inaweka ukuta huku, kwamba wana wa Israeli wanapita katika nchi kavu, walikuwa bado hawajawahi kusikia, lakini Mungu aliyafanya mbele ya macho ya wana wa Israeli, na wana wa Israeli wakausahau muujiza ule. Walipousahau muujiza ule, walipofika mbele tu, walipokutana na changamoto, wakasema hapana, kwa nini mmetuleta huku jangwani tufe? Nataka nikwambie kitu kimoja. Jitie moyo kwa Bwana. Haleluya. Kutunza miujiza ni jambo la busara sana. Ni nguvu itakayokupitisha pale ambapo utakutana na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza ambao umeupokea, muujiza ambao umeushuhudia kwa macho yako, ile iwe ni nguvu, usiusahau. Bwana Yesu asifiwe. Huo utakuwa nguvu yako huko mbele unakotembea katika safari yako, kwa sababu utakapokutana na jangwa, utakapokutana na changamoto za kila namna, utapata nguvu mpya ya kuvuka, kwa sababu utakumbuka kule Mungu alinivusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiwe unasahau miujiza. Usiwe unasahau shuhuda hizi ambazo mnazisikia tunashuhudiwa. Zifanyike msaada hata mahali unapopita kwenye changamoto. Tusome katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 5 mstari wa 21 mpaka 24. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 5. Tumwangalie Enoko. Mwanzo 5:21 mpaka 24. Mwanzo 5:21 mpaka 24. Biblia inasema Henoko akaishi miaka 65 akazaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kuzaa Methusela miaka 300, akazaa wana wa kiume na wa kike. Siku za Henoko ni miaka 365. Anasema Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye Mungu naye pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika miaka yote ile 365 ambayo Henoko alitembea na Bwana, hatukuona manunguniko ndani ya Henoko. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuona mawaa yoyote ndani ya Henoko. Tumeambiwa kabisa kwamba Henoko alimlingana Mungu. Henoko alimpendeza Mungu, na sio kwamba Henoko hakupita kama tunavyopita, na sio kwamba Henoko hakupita kama wana wa Israeli walivyopita, lakini alionekana mema tu ndani ya Henoko. Siku zote Henoko alikuwa akimtukuza Mungu. Akilala anasema Yesu ni Bwana. Akiamka asubuhi anasema Yesu ni Bwana. Akipiga hatua moja anasema Yesu ni Bwana. Akitembea hatua moja alikuwa anasema Yesu ni Bwana. Maisha yake Henoko alijiachilia mikononi mwa Bwana. Alijikabidhi mikononi mwa Bwana. Akasema yote ni Bwana. Akasema vyote katika vyote ni Bwana. Henoko akatembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu hata siku zote za maisha yake. Tunaambiwa Bwana akamtoa Henoko. Hatuambiwi kwamba Henoko alikufa. Henoko alitwaliwa na Bwana kwa sababu yeye alijikabidhi njia zake kwa Bwana. Siku zote za maisha yake Henoko alijikabidhi kwa Bwana, alipita pamoja na Bwana, alitembea pamoja na Bwana. Ndivyo inavyotakiwa hata wewe leo, mahali popote unapotembea, mahali popote unaposafiri, mahali popote unapoenda, njia zako zote ziwe pamoja na Bwana. Njia zako ziwe pamoja na Bwana mpendwa. Haleluya. Njia zako ziwe pamoja na Bwana. Duniani ni wasafiri tunapita. Hapa duniani sio mji wa makimbilio. Hapa duniani hatuna makao. Kama hatuna makao, tunautazamia ule mji wa kudumu kule mbinguni. Haleluya. Utapata faida gani kama utakuwa umemiliki vyote vya dunia, lakini baadaye mwisho wako ikawa katika hukumu, mwisho wako ikawa katika jehanamu?
Heshima, wewe ndio msaada wangu. Haleluya. Ndivyo walivyotembea hata wakina Paulo. Wakati Paulo anaambiwa msiende huko, hata pale walipokaidi walikutana na mabaya. Kwa sababu unapoambiwa usiende huko, unaweza ukakutana na vita, unaweza ukakutana na mateso, unaweza ukakutana na changamoto. Basi Roho Mtakatifu atakukataza pale ambapo hutakiwi kwenda, bali atakuongoza pale ambapo unatakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia Roho Mtakatifu kama maji. Asema yeye yeyote atakayejiachilia roho yake, Mungu anataka roho yako tu. Ujiachilie kwa Bwana roho yako. Ataachilia hiyo mito ya Roho Mtakatifu, itafurika ndani yako. Itakapofurika ndani yako, ndiyo itakayokupa kushinda dhambi. Ndiyo itakayokuongoza katika njia. Ndiyo itakayokuongoza katika njia hii, njia ya kwenda mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie safari ya Nuhu. Nataka tuangalie safari ya Nuhu, safari ya maisha ya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika Mwanzo. Mwanzo mstari sura ya 7, mstari wa 17. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hili neno ni pana sana. Haleluya. Unaweza ukasoma kamstari kadogo, lakini haka kamstari haka kadogo kakawa na maana kubwa. Haleluya. Kwa hiyo nitakapotafakari mimi, yawezekana wewe usiwe na tafakari hiyo. Maana kuna mwingine anazama sana rohoni, lakini kuna mwingine anatembea mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko wawili, Bwana Yesu asifiwe. Na yawezekana nikalitafakari vingine, Roho Mtakatifu kanitafakarisha huko. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana mtumishi mwingine akaja akalifafanua vingine, nako Roho Mtakatifu anampeleka huko. Ndivyo neno lilivyo. Haleluya. Unaweza ukafungua ka ujumbe kadogo, lakini kakawa na maana nzito. Ndivyo ilivyo neno la Mungu. Kwa hiyo naweza nikalitafakari likaleta vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wapo wanaokosoa, lakini ni upofu wa maandiko na pia ni upofu wa Roho Mtakatifu. Nilitangulia kukupeleka hapa kwanza ili kwamba uone Roho Mtakatifu kama maji. Tusome katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 7, nitapasoma. Mwanzo mlango wa 7 mstari Mwanzo mlango wa 7 mstari wa 17. Mwanzo 7 ni mstari wa 17, nitasoma kwa jina la Yesu. Anasema ile gharika ilikuwa juu ya nchi siku 40, na maji yakazidi kueleza safina, ikaelea juu ya nchi. Maji yakapata nguvu, yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji. Maji ya haki sawa, lakini kuna taji nyingine. Bwana Yesu asifiwe, za huduma, utumishi. Endelea kumtumikia Mungu. Tafuta cha kufanya ndani ya shamba la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee mbele. Tuangalie katika kitabu cha Waefeso. Waefeso mlango wa 5, naomba Baba na Yesu. Haleluya. Huu mpira wala haupo kwenye Biblia. Haleluya. Usiupende. Wapo wengine hata watu waliokolewa wameupenda. Hebu angalia huko jinsi wanavyoenda kutazama, wanavyoehuka. Mpira unaehusha. Watu wanaposhangilia wana mabishano, wana tabia zisizopendeza Mungu. Haleluya. Kwenye mpira unavuna nini cha rohoni? Eti kwenye mpira unavuna nini cha rohoni? Nilipokuwa namtafakari kwa habari ya mpira, mpira sio mzuri. Mpira unaiba upendo wa Mungu. Watu wengi waliokuwa na upenda mpira, upendo wa Mungu unapoa. Ule muda ambao unatakiwa ukae utafakari, unaenda kuangalia mpira. Unapata faida gani katika mpira? Katika mpira, mipira mingi inatumika na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaocheza mipira inatumika na nguvu za giza. Wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wachawi, wanaenda kwenye mizimu ili waweze kushinda. Kwa hiyo pale timu yako inaposhinda, unaposema tumeshinda, unasema na yote yale yote yaliyofanywa kule, nami nasema ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tunajipatia laana pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhinda na kushangilia, Usipende vitu ambavyo hata havina sababu. Kana Bwana tu anatosha. Wewe angalia kazi yako, tazame Mungu. Tafakari Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa vinyago. Tunaona kabisa kwamba Yakobo akawaambia ondoa vinyago, toa vinyago katika moyo wako, toa kile ambacho hakimpendezi Mungu, ondoa katika moyo. Kana Yesu tu. Yeye anataka umpende wewe kwa akili zako, kwa nguvu zako, kwa moyo wako. Anataka umpende yeye. Ondoa vitu ambavyo unaona kabisa vinakutenga mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe ushuhuda mmoja, halafu nisome somo la mwisho. Mimi huwa ni mtukutu sana kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilifanya maombi pale kwangu, huna na madhabahu, nimeiweka sebleni tu kwa sababu ya nyumba yangu finyu, nikaweka sebleni hapo. Huwa nafanya ibada zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na nafanya huduma, napenda sana kufanya huduma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliingia kwenye maombi na wale ambao tulikuwa nao, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Lakini huwa mara nyingi nina kawaida ya kumjaribu Mungu. Hebu mjaribu Mungu. Siku moja nikamwambia Baba, nataka nione mbinguni. Nikamwambia Baba, nataka nione mbinguni, nataka nione mbinguni, nataka nione mbinguni, nataka nione mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia sauti ikaniambia, mbinguni utakuona na kuzimu utakuona pia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikia maombi ya watu. Sasa tumemaliza maombi, mimi nikachukua kiti nikakaa tu nje barazani. Nilipokaa nje barazani nikaona ngazi zimeshushwa pa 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 pa. Tena wakati huo sasa nilikushaacha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona ngazi zimeshushwa kutoka mbinguni pa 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 pa, zikaja mpaka pale nilipo. Nikaambiwa panda, wewe si unataka kuona mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile ngazi ilivyokuwa imeshushwa upande huu wa kushoto ilishikiliwa na udongo. Ule udongo ulifanya kama mlima. Ulifanya kama mlima, yani umeishika ile ngazi. Sasa kwa juu ya udongo kulikuwa kuna majani ya ukoka. Wale wa vijijini wanajua ukoka. Ule ukoka ulikuwa ndio umeanza kutanda. Ulivyokuwa umeanza kutanda, ulikuwa unaonyesha kabisa ile ardhi. Ile ardhi ilikuwa sio ile nyekundu wala sio ile nyeusi, ni ile ya wastani. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inaonekana wazi wazi. Nikaambiwa panda. Lakini kufumba na kufumbua ni roho mwenyewe. Nikaona nimepandishwa pa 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 mpaka juu. Nilipopanda mpaka juu nikakuta niko juu ya dari. Yaani niko juu ya ukuta wa mawingu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa juu ya ukuta wa mawingu, nikamwambia Baba, mbona nimefika hapa juu? Mbona sioni mlango wa kuingia? Akaniambia Baba, nikasikia sauti akaniambia, nimekwambia nataka nikuonyeshe na kuzimu pia. Maana nilipokuwa naomba akaniambia utaona mbinguni na halafu na kuzimu pia utaona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambieni mbingu ni halisi. Haleluya. Sasa kufumba na kufumbua nikiwa niko juu, yani mwisho wa ile ncha ya ile ngazi. Ule udongo ambao ulikuwa upande huu wa kushoto ambao ulikuwa umeshika ile ngazi, yani ukashuka mara moja hivi fu, ukaenda chini sana. Ulipoenda chini sana ukatengeneza shimo kubwa kule. Ulipotengeneza shimo kubwa kukawa na giza ti. Nikaambiwa, mwanangu, tazama kule. Nikaangalia, akaniambia umeona kule ndio kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa ingia sasa mbinguni. Nilipokuwa naambiwa ingia sasa mbinguni, ile ngazi ilisimama kama mnara, ilisimama kama mlingoti. Nikawa na hofu ya kuanguka, nikawa na mashaka ya kuanguka. Nikamwambia Baba, oh, sioni mlango Baba. Akaniambia mlango sio hapo. Naona mlango umenifungukia, nikaingia. Bwana Yesu asifiwe. Mlango ukanifungukia, nikaingia. Nikaingia kama alivyoniambia, mbinguni utaona na kuzimu utaona. Nikaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kwenye Kolosai. Tufungue katika kitabu cha Kolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kolosai 3 mlango wa kwanza mstari wa mpaka wa 3. Saidie Baba.
Kolosai 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Amina.
Inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Amina. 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 Haleluya.
Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Amina.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Haleluya. Amina. Haleluya. Neno la Mungu.
Kwamba kwa sababu tumefufuliwa pamoja na Kristo. Wewe uliyeokoka umefufuliwa pamoja na Kristo. Tunatakiwa tuyatazame yale ya juu, kule Kristo aliko. Kristo yuko juu, Kristo hayuko chini. Kama Kristo yuko juu, tunatakiwa tumwendee kule juu aliko. Tunamwendea kwa maombi, tunamwendea kwa kufunga, tunamwendea kwa kufanya kazi ya Mungu, tunamwendea kwa imani, tunaenda kule kule juu aliko. Haleluya! Usitamani kushuka pendo, tamani kupanda juu, tamani kupanda juu kule Kristo alipo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba, tunaomba. Simama, ingiza shauku ndani yako, mwambie Bwana Yesu, natamani kwenda juu. Mwambie Bwana Yesu, natamani kwenda juu. Mwambie Bwana Yesu, natamani nifikirie yaliyo juu. Mwambie.